Unajua Mturuki atakuja kutafuta matatizo. Eh? Mwana kila ukimwambia neno haelewi. Kila ukimwambia Mturuki wewe unatakiwa kwenda kwa mganga kwanza. Mganga afanye yake, eh? Akutie kimba jamani, eh? Lakini hataki kuelewa sasa hatimaye tena sasa hivi anataka kutumia jambazi. Kile chenye changama kile kitolewa kuna nini tena pale? Eh? Na sijui ni msevuje mimi najiona mizabi tu. Eh? Mturuki ya mtumishi kwani nani kwani? Unajua jamani Mturuki anachukulia masiala mimi. Nishamwambia biashara yake kubwa, alafu anawachukulia achukulia visiki vya mpingo, anachukulia watu. Sasa hatimaye sasa hivi ndio nini kinachoenda kukifanya jamani Mturuki? Eh? Sasa hapa nafanyaje? Nikisema nifuate nafuata wapi Mturuki aonekane amekuwa kama tarajia? Eh? Sasa hapa tunafanyaje? Namba yenyewe humu. Beti lo kitu gani? Ah. Ah. Mwana mtu alileta touch kwa ajili ya mambo haya. Eh? Mturuki. Mturuki. Na mwisho anikute hapa basi aka linalotakiwa kumkuta ili anze na mie basi aka mwanzo mgumu chanika. Hapa sasa. Sasa hapa nafanyaje? Mturuki. Turuki saa 12 leo inatoka saa 2 sijui jamani mimi mbona sielewi? Eh? Mturuki jamani. Ah. Hawa kumuongelea Mturuki yeye eh? Hapana ndio yeye kwa jinsi nilivyosikia ndio yeye Mturuki baba namba namba namba. Ewa. Mturuki apatikana. Namba. Unaiti. Simu inaita. Angechangamka basi jamani tukajua moja. Nitazua mbegu fupi jamani, hata masikio nao mafupi asikii. Pokea simu wewe. Hapo nikuta hapa mtu. Jamani, pokea simu basi maana kitu gani eh? Eh, mnasema makumi karibu na bahari utapata shimbo la samaki kuliko kukaa na Mturuki. Unakaa roho juu kama nguruwe na nyumba jamani eh? Kama mtie mimba mtoto wa shehe tena shehe Hosea. Eh jamani. Pokeaga we mwana we. Amkumba akalikaliwa wala kulaliwa mataka. Jamani mimi hapa naona kanikuta. Ngomba kuna kutafuta huko. Angejua saa 2 roho yake iko yake. Asinge afanya hivi.